Gilly Bonny Online TV.
Miongoni mwa taarifa kubwa kisiasa hii leo ni hii inayomhusu aliyekuwa mbunge wa Arusha mjini kwa tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA aitwaye Godbless Lema. Taarifa zinaeleza kwamba amepata hifadhi ya kisiasa nchini CANADA. Lema aliondoka jana nchini Kenya akiwa na familia yake kuelekea nchini CANADA ambako wakili wake George Luchiri Wajackoyah amethibitisha. Mwezi uliopita Lema alikamatwa na polisi nchini Kenya kwa madai ya kuingia nchini humo kinyume na sheria na kumwachia huru baada ya muda mfupi. Kwa mujibu wa wakili wake huyo, Lema ambaye ameambatana na familia yake alikuwa akielekea jijini Nairobi kwa ajili ya kutafuta makazi kwa muda baada ya kudaiwa kutishiwa maisha. Taarifa mpya ni kwamba Lema amepata kibali cha kuhamia CANADA baada ya kupata hifadhi ya ukimbizi ya kisiasa akitokea Nairobi, Kenya. Hayo yameelezwa na katibu wa CHADEMA kanda ya kaskazini anaitwa Amani Golugwa ambaye amepata nafasi ya kuelezea kilichojiri. Wakati Golugwa akieleza hayo, picha zimesambaa katika mitandao ya kijamii zikimwonyesha mbunge huyo wa zamani wa Arusha mjini wa CHADEMA akiwa kwenye ndege pamoja na mke wake Neema na watoto wake watatu. Novemba 8 mwaka huu, Lema alidaiwa kukamatwa akikimbilia nchini Kenya pamoja na familia yake kwa kile kilichoelezwa kwa ajili ya usalama wake. Gazeti la Standard la Kenya limeripoti kuwa Lema aliyekuwa mbunge wa Arusha mjini 2010 hadi 2020 alikamatwa Ilbisil, kaunti ya Kajiado baada ya yeye na familia yake kuvuka kupitia mpaka wa Namanga. Lema alikuwa ameondoka nyumbani kwake kwa teksi akifuatana na mke wake na watoto wao watatu na kushuka Namanga. Gazeti hilo linaeleza kuwa Lema alisema mkewe aliwasilisha nyaraka kwa maafisa wa uhamiaji ambao walikataa kuzitia muhuri na kutaka wafuatane na Lema. Lema alinukuliwa na The Standard akisema kuwa alikwenda ofisi za uhamiaji na hakuwa na hati ya kusafiria na kwamba alikuwa anamsindikiza mkewe kwa ajili ya kutafuta shule kwa ajili ya watoto wake. Maafisa hao waliruhusu familia yao kuvuka mpaka wakati Lema alipoomba ruhusa ya kwenda kubadili fedha za kigeni kumpa mkewe. Mara tu alipovuka mpaka aliingia kwenye gari la wakili wake George Luchiri ambaye baadaye kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii alieleza kuwa Lema alikwenda Kenya kwa ajili ya kulinda uhai wake. Mbunge huyo alikamatwa na polisi jijini Dar es Salaam ilikuwa ni Novemba mosi akiwa pamoja na mwenyekiti wa CHADEMA Freeman Mbowe pamoja na aliyekuwa meya wa Ubungo Boniface Jacob. Polisi walieleza kuwa watatu hao walikuwa katika kikao huku wakituhumiwa kupanga mipango ya kufanya maandamano yasiyo na kikomo kuanzia Novemba 2 mwaka huu. Maandamano hayo yalitangazwa na Mbowe, kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Kabwe, pamoja na aliyekuwa mgombea urais wa CHADEMA Tundu Lissu, ikiwa ni kushinikiza uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 urudiwe kwa kuwa haukuwa huru na haki. Lema, Mbowe na Jacob walipelekwa kituo cha Oysterbay Dar es Salaam na kuachiliwa kwa dhamana Novemba 3 huku wakitakiwa kuripoti kituoni kila watakapopangiwa. Zaidi inakuwa Lema pamoja na Tundu Lissu ndio viongozi pekee wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA ambao wameikimbia nchi ya Tanzania na kwenda kuishi huko ughaibuni. Baada ya Lema na Lissu kukimbia nchi, mkuu wa jeshi la polisi nchini Tanzania IGP Simon Sirro alitolea ufafanuzi kukimbia huko kwa Lema na Lissu na kuwataka warudi. Sasa utakumbuka Lissu yuko Belgiji, Lema amekimbilia CANADA. Tumsikilize Kamanda Sirro akieleza hayo.
Yamekuwa nazungumzwa habari kwamba kuna kutishiwa viongozi wetu wa siasa, kuna kutishiwa. Mimi nimefanya juhudi sana kuandikia barua mpaka chama cha CHADEMA. Wakati ndugu yetu Tundu Lissu alipokwenda ubalozi akisema natishiwa, natishiwa, nikaandika barua kwenda CHADEMA nikiomba basi kwa sababu yuko ubalozi aje basi atuambie anatishiwa na nani. Lakini waandishi wa habari, habari ya kutishiwa, wewe unaweza hata mkagombana tu mtu akakutishia, bana nitakuua, nitafanya nini? Haya mambo ni ya kawaida. Kama umetishiwa, si unakuja kuleta taarifa polisi? Ulete taarifa polisi, unakwenda kutoa taarifa ya kutishiwa kwenye ubalozi, huko kwenye ubalozi. Hivi nchi yetu imefikia hali hiyo kweli? Kwa hiyo unaweza kuona hizi ni ajenda ambazo watu wanaweza kuzitumia kwa ajili ya kuchafua nchi. Lakini kwa mfano ndugu yangu Lema, sipendi kusema watu specific.
Kwenye uchaguzi tumekuwa tunazungumza sana sana sana, wanafanya hivi, tunachukua, tunafanya nini, tunachukua hatua. Lakini naye anasema anatishiwa kuuawa, hakuna ripoti imeletewa polisi, imefanya nini? Mimi niseme ni mpango mkakati, kila mtu anaweza kutafuta mpango mkakati wake wa kuishi, lakini sisi kama jeshi ambao tuna dhamana kwa mujibu wa katiba kuhakikisha kwamba tunalinda watu na mali zao, hatuna habari yoyote ya kutishiwa kwa kiongozi yoyote. Na sisi tuliwapa mainspector, inspector wa polisi ni mtu mkubwa, amezunguka nao wote wakati wote, wakati wote kuhakikisha kwamba usalama wao unakuwa mkubwa, na kweli wamemaliza kazi vizuri na hakukuwa na shida yoyote. Kwa hiyo niseme nchi yetu iko vizuri, ni amani na utulivu. Na kama wamekwenda labda kwenda kupumzika kidogo, niwakaribishe warudi nchini, waje tufanye maendeleo ya nchi yetu. Hakuna matishio, hakuna mtu aliyoko juu ya sheria. Na mmoja alikuwa ananitania anasema, unajua wakati mwingine kutafuta fedha mitaani na kuna shida. Mtu ule miaka 30 yote unapata vocha panapohusika kuitafuta, nako shida yake ipo. Kwa hiyo ni vizuri Watanzania wakaelewa kwamba hili ni swala ambalo linaweza kuwa ni mtu binafsi kama amua kusema anachosema, lakini kimsingi kama tungepata taarifa hiyo, mimi niko tayari kwamba hata kumpa mtu ulinzi kuhakikisha kwamba anafanya shughuli zake, analea familia yake na anajenga nchi ambayo ni mama Tanzania. Kwa hiyo ndugu zangu, niliona niyazungumze haya kwa sababu kumekuwa na minong'ono mengi mingi mingi. Mfano hili swala wanasema maandamano ya amani tumekataza na nini na nini, mpaka nje wanaisema, lakini kwa mazingira hayo hata angekuwa ni nani asingeweza kuruhusu hayo maandamano yakafanyika. Lakini mwisho niseme nawapongeza sana Watanzania sana sana sana. Huu mtego ulikuwa ni wetu wote, na wakati mwingine wadau wa uchaguzi wanaweza kuwa na ajenda zao za siri bila sisi kujua, wanaweza kutuingiza kwenye matatizo. Nyinyi ni mashahidi, mkiangalia Afrika Magharibi sasa hivi kila siku ni fujo, ni fujo, ni fujo. Lakini kwa sababu Watanzania tunaelewa, wananchi wanaelewa, vijana wetu wanaelewa, tumevuka salama. Kwa hiyo nikaona nitoe tathmini hii ili muweze kueleza Watanzania kwamba tuko vizuri na tutaendelea kuwa vizuri, na kama kuna mtu ana shida yote basi tutajua namna ya kulishughulikia. Kuna hili swala ambazo wamesema kuna watu wengi wamekufa wakati kule kaskazini Pemba na kusini Pemba. Waandishi wa habari, taarifa tulionayo sisi ni watu wawili. Mtu mmoja amekufa tarehe 27, tarehe 26 siku wanatawanya vifaa vya kupigia kura, ndiye alikufa kule kaskazini Pemba. Lakini na mtu mwingine alikufa tarehe 28, alikufa Unguja kwa sababu ya hizi vurugu. Na yule aliyekufa kule kaskazini Pemba alipigwa risasi kwa sababu ya zile commotion zilizokuwepo, na bahati mbaya hata si askari wetu mmoja alipigwa risasi ya mguu. Manake kama silaha ilichukuliwa kutoka kwa askari wetu toka tarehe 28, unafikiri ilichukuliwa ile silaha kwa sababu ya nini? Huwezi kujua, kwa sababu watu wana mbinu nyingi. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba uchunguzi tunaendelea kufuatilia kwa sababu silaha tumeshaipata, lakini wahakikishie waliohusika katika mauaji hayo tutawashughulikia kwa mujibu wa sheria. Lakini pia hata kama kuna watu wetu, askari wetu ambao walitumia nguvu kupita kiasi, hawakutumia nguvu za kadri, sheria itachukua mkondo wake. Kwa hiyo tuna timu yetu ya uchunguzi ikiongozwa na DCI inafuatilia matukio yote. Kwa hiyo baada ya kukamilisha matukio yote, nitapata muda tena kuja kuwapa habari kitu gani kinaendelea. Ndugu waandishi wa habari, la mwisho tuna swala la Mtwara. Mtwara tunaendelea nalo vizuri, vyombo vyetu vya ulinzi na usalama viko vya kutosha. Lakini niseme tu tukio hilo au matukio yale, kuna watu wetu huku nchini wanahusika. Kwa sababu ukiona kama Kitaya pale wanachoma nyumba moja wanaacha nyingine, wanachoma nyingine wanaacha nyingine, wanachoma nyingine wanaacha nyingine. Kwa hiyo kulikuwa kuna mtu wetu alikuwa anaonyesha mahali pa kuchoma, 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 kuchoma. Lakini kuna watu mwakamata wanakiri kwamba walihusika na yale matukio na kwamba ndio waliwaleta wakawa wanaonyesha zile njia. Kwa hiyo tunakwenda vizuri. Niwaombe wale wananchi wetu wa maeneo yale waendelee kupambana na maisha yao, waendelee kusaidia familia zao, wasiwe na woga, wasiwe na woga. Lakini nitoe rai kwa wazazi wenzangu wa maeneo yale, kuna vijana wetu pia wanatumika. Kuna vijana wetu wanatumika, kwa mfano yale maeneo ambayo Yako mpakani. Kuna vijana ambao tumefuatilia nao wamekimbia kwenda kujiunga na lile kundi. Niwaombe sana, kuna maeneo mengine kuna vijana wanaandaliwa wanapelekwa Msumbiji. Niwaombe sana wa Tanzania, tukemee sana hili swala. Mtoto wako akijiingiza kwenye swala lile, atakuwa maisha yake yako hatarini sana, kwa sababu ni kundi baya na majibu yake huwa ni mabaya pia, kwa sababu kundi ambalo linaua watu, ujue kwamba majibu yake huwa nayo ni mazito pia.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.